Yaani sisi wanawake tuna chuki sana, sisi wanawake jinsi tulivyo. Wanaume wakigombana hapo hapo wanapatana hapo hapo. Yaani sisi tukipishana kauli kidogo tu, yaani mtoto wa kike achelewe kuchukua sumu kumwekea mwanamke mwenzie akafa. Yaani sisi ndo tulivyo. Sasa mimi napenda kuwashauri kitu kimoja. Kwa sababu gani? Maisha yanaendelea. Kwa sababu mnaona wanaume zenu kama hivyo wamepatana, wanaume zenu wana furaha, wana amani. Nyinyi wanawake, yule ana mume wake, huyu ana ndo yale yale. Wewe una wako, mimi na wangu, tunagombania nini? Haina haja ya kugombana, haina haja ya mabifu, majilas, kuna vitu vingi, kuna watu wanawahitaji, kuna makampuni yanawahitaji muwe pamoja mfanye kazi, wanashindwa kuwapa kazi kwa sababu tayari huyu ana bifu, huyu ana bifu, mkikutana mnagombana, haipendezi. Alafu hizo sio vitu vyenu nyie, vitu vya uswahilini huko. Kwa watoto wa Kiswahili ni wenye hivyo vitu.
Fahyma na Paula sio vitu vyao kutokana na status zao.
Yaani sio kwa mimi ninavyowaona, yani sio vitu vyao. Yaani hivyo vitu wangewachia wale watoto wa Kiswahili, wale wa Kiswahili. Wao wengi kwa sababu wana majina tayari wameshajibrandi, wangedili kufocus kufanya kazi, huyu atoe brand, huyu atoe brand, wafanye kazi zao, maisha yao yaendelee, wasomeshe watoto wao, vitu vingine viendelee. Wanachogombana wanagombania nini?